Mzee baba, mzee baba, Tupe nini maana ya ndoa?
Niambie. Niwaambieni kitu. Ndoa manake mnyonyaji mmoja ametoka sehemu ambayo hawezi kujitegemea, akakutana na majangili ambaye ni wazazi wake baba na mama. Huyo mnyonyaji akakaa na baba yake na mama yake, wazazi majangili, yeye mnyonyaji, wakakaa wakamuuza kwa mwanaume. Manake ndo kama ile mmemtolea barua, mmemuoa. Fika kwa mwanaume, akamwangalia mwanaume kanyoka hivi, mwanaume ana kila kitu, akasema ah, sasa we nakupa depression, nakupa kichocho, nakupa kisonono, nakupa gono, nakupa tetekuwanga, nakupa tetracycline, alafu una paralyze. Yaani mwanamke umemuoa anakustress, ana stress vitu vyako, ana stress ndugu zako, alafu sasa anakuangalia na unahusu sijamaliza, anakutengeneza wewe. Una sperms au manii, yale manii yako kwenye scrotum inatakiwa utengeneze zygote. Anachofanya anabeba mimba ambayo nyinyi mnaita pregnancy. Akishabeba mimba anazaa maadui. Yaani yeye mnyonyaji, wazazi wake majangili, alafu anazaa adui ambaye anakwambia umefanana naye, yani adui ni mwanao. Huyo mwanao mtakavyoishi. Kwa hiyo yeye mnyonyaji, wazazi wake majangili, watoto wako ni maadui. Yeye anatengeneza kabineti na maadui wenzie, ambaye vile vitoto ili vikunyonye wewe. Sasa kaa afu sema nauza kitu changu ambacho watu kukutana nacho. Huwezi kuuza. Ukiuza wanaenda kukufungulia kesi inaitwa Assassination of Act Constitution ya mwaka 2014 kipengele cha 6 ABC kifungu kidogo cha sheria. Akufungulia kupeleka Mahakama Kuu, huwezi kuuza kitu chako. Na nyinyi mliokuwa kwenye ndoa, nataka niwaambie ukweli. Kwanza hampendi hizo ndoa zenu, alafu waliokuwa nje hawataki kuingia, nyinyi mliokuwa ndani mnataka kutoka. Blaza, utaoa? Hebu niambie wewe utaoa? Utamuoa adui yako?